Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza kujiuzulu baada ya kukabiliwa na ongezeko la upinzani ndani ya chama chake cha kote nchini humo. Sasa chama cha kiliberali cha Trudeau lazima kiteue kiongozi mpya, huku Canada ikikabiliwa na vitisho kutoka kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu kutoza zaidi ushuru wa bidhaa za nchi hiyo. Taarifa kamili na Salehe Mwanamilongo.
Hatua hiyo ya kujiuzulu imekuja miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa Canada. Justin Trudeau amesema anapanga kusalia kama waziri mkuu hadi kiongozi mpya wa chama atachaguliwa. Trudeau alipoteza uungwaji mkono wa chama baada ya waziri wa fedha na mshirika wake wa karibu Chrystia Freeland kujiuzulu mwezi uliopita. Waziri mkuu huyo wa Canada mwenye umri wa miaka 53 alipoteza pia umaarufu miongoni mwa raia wake kufuatia kupanda kwa bei ya chakula, gharama ya makazi na kuongezeka kwa wahamiaji. Lakini Trudeau amesema licha ya changamoto amefanya kila awezalo kwa ajili ya kuboresha maisha ya raia wa Canada.
Since 2015, I've fought for this country.
Tangu 2015 nimeipigania nchi hii ili kuimarisha na kukuza tabaka la kati, huku tukiungana kusaidiana kupambana na janga la korona, kuendeleza maridhiano, kutetea biashara huria katika bara hili, kusimama kidete na Ukraine na demokrasia yetu, na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuimarisha uchumi wetu kwa siku zijazo. Tuko katika wakati mgumu duniani.
Ready for the future. We are at a critical moment in the world.
Chama tawala cha kiliberali kinahitaji kumchagua kiongozi mpya kabla ya bunge kuanza tena Machi 24, lakini vyama vyote vitatu vya upinzani vinasema vitawasilisha kura ya kutokuwa na imani na serikali wakati wowote ule ili kuweko na uchaguzi wa mapema. Mivutano ya kisiasa imekuja katika wakati mgumu kwa Canada. Donald Trump anaendelea kuiita Canada kuwa jimbo la 51 la Marekani na ametishia kupandisha kwa asilimia 25 ya ushuru wa bidhaa zote za Canada zinazoingia Marekani ikiwa serikali haitozuia kile Trump anaita mtiririko wa wahamiaji na madawa ya kulevya nchini Marekani. Nchini kote kujiuzulu kwa Justin Trudeau hakujawashangaza walio wengi. Mfano wa Rob Guet, mkazi wa mji wa Toronto, ambaye amesema Trudeau alipaswa kujiuzulu zaidi ya mwaka mmoja uliopita, akiongeza kuwa tangazo la hivi sasa limechelewa zaidi. Kwenye kura za maoni, chama cha kiliberali cha Justin Trudeau kimeonekana kupata pigo kubwa ikiwa uchaguzi utafanyika sasa ikilinganishwa na chama cha upinzani cha kihafidhina. Na vyombo vya habari vya Canada vimedokeza kuwa huenda waziri wa fedha aliyejiuzulu Chrystia Freeland akateuliwa kuwa kiongozi mpya wa chama tawala au gavana wa zamani wa benki ya Uingereza Mark Carney, raia wa Canada ambaye pia aliongoza benki ya nchi hiyo.
Taarifa yake Salehe Mwanamilongo.